Nini?
Naomba usinikumbushe mambo yaliyopita. Tena naomba uondoke. Kama unataka ujue mimi nipo serious kiasi gani, ngoja nikutangulize begi lako ili ujue mimi nipo serious. Utalifuata begi kule lilipo. Ushansoma? Baby, samahani eh? Usimsikilize huyo. Tuondoke kwanza.
Tunaweza kuondoka.
Wewe dada vipi bwana, unanijua mimi?
Tuondoke, mimi sinakwambia nipo tayari.
Wewe unajua mimi sikujui bwana.
Wewe vipi? Tuondoke bwana.
Wewe pita ndani.
Kuna nini kwani mbona sikuelewi?
Kuna nini nini? Sio kila mwanaume utakayemuona umpapalikie. Sio kila kinachokatwa ni nyama. Vingine vina utata ndani yake, na sio kila king'aacho ni dhahabu. Vingine vina ugumu ndani yake. My dear, pita ndani.
Hapana.
Nataka kujua huyo ndo yule mwanaume ambaye alikuwa ananifanya kutwa nalia. Kila paitwapo leo nilikuwa nalia. Huyo ndo chanzo cha kumpoteza mimi mtoto wangu. Sasa nakushangaa unavyomuona na kumkurupukia na kumpapalikia. Sio kila moto uwakao wa Shaina ukajua ni wakushika. Mwingine unaunguza sana rafiki yangu. Kwa please, rudi ndani.
Basi bwana Aishe.
Aika. Aika mke wangu.
Koma kabisa. Tena koma, shika na adabu yako. Mimi sio mkeo. Afu Aika yule wa zamani sio wa sasa. Aika huyu wa sasa hivi unayemuona sio yule wa zamani. Mimi sio mkeo my dear. Tena koma, nisikusikie tena unaniita neno mkeo.
Aika, naomba nisamehe. Si binadamu tunakosea. Nakiri kwamba nilikosea, lakini naomba nisamehe mke wangu.
Oh, ubinadamu ndio unaujua sasa. Nilipokuwa nakuja kwako na kulilia juu la swala la mwanao, ulinikubali kama mama? Ulinikubali kama mzazi? Ulinikubali kama mke? Si ulinitimua kama mbwa? Alafu sasa hivi unakuja unaniomba msamaha. Unaniomba msamaha wa kazi gani? Na nikusamee ili nigundue nini kwa mfano? Yaani nikusamee baada ya kumpoteza mwanangu? Hivyo una kisio unachokiongea? Yaani nikusamee baada ya
Aika. Aika, ni ibilisi tu alinipitia. Please.
Nakuchukia sana wizi. Nakuchukia sana. Yaani nakuchukia na naichukia ile siku tulipokutana mimi na wewe na kufunga ndoa kuitwa kama mke na mume. Nakuchukia na naichukia na ile siku hizi. Nakuchukia mno. Potea kwenye maisha yangu.
Aika, ni ibilisi tu ambaye alinitembelea. Lakini naomba nisamehe. Please, nakuomba.
Toka kwenye maisha yangu nakwambia. Timka! Hivi unaona maana kutimka? Timka, ni sitaki kukuona. Wewe king'ang'anizi sana. Sasa subiri nije nikunyooshe. Timka nakwambia, toka. Toka.
Please, nakuomba tuongee Aika.
Nitakufanya kitu kibaya mpaka dunia nzima itanishangaa. Timka! Yaani kila ninapokuona na kulaani wewe kaka na nakuchukia katika siku zangu zote za maisha. Wewe ndio chanzo na chanzo kunipoteza mtoto. Toka nakwambia, timka!
Aika, naomba nielewe.
Unajisikiaje?
Nisamehe Sureji.
Sitaki kusikia neno msamaha kutoka kwako.
Sirudi tena.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Na huu ndio mshahara wako kwa kutapeli na kurubuni watu kwa uchawi. Tunu wewe ulijiona dunia kama babako na mamako mzazi. Hivi ushawahi kusikia msemo unaosema kwamba dunia hadaa ulimwengu shujaa? Ushawahi kusikia? Sasa ulimwengu ndio sisi. Umenielewa? Leo ndo siku yako maalum ya kutoa kichwa chako na kukuangamiza katika ulimwengu huu wa dunia. Kukufuta kabisa.
Nisamehe.
Kwa nini unatapeli watu? Kwa nini unaibia watu?
Umaskini tu ndo uloniponza.
Umaskini wazio kwenye biashara wewe. Pumbao.
Wewe Nola, nakwambia mara ya mwisho kuwa na urafiki na huyu Firauni, huyu mtoto ambaye hajielewi. Iwe mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa? Hivi unamwona ipo sawa huyu? Tabia zake unaziona zipo vizuri huyu? Huyu ni sawa na shetani. Sasa nikuone tena una urafiki naye. Nikuone una
Wewe kidudu mtu bibi yako. Tena naomba unisikilize. Wewe unahisi kama vile unajifanya wa kimdomo mdomo sana wewe. Katika hii nyumba utatoka.
Umaskini. Ina maana sisi wote ni matajiri.
Wenzio wanauza karanga na ice cream, unaona ni wapumbavu, sio? Nijibu! Sasa wewe ulitumia udhaifu wa kinyonga ukiamini kwamba kinyonga haiwezi vita. La hasha. Kinyonga na busara na hekima tu, lakini anaweza vita vile vile. Ninakufungulia hicho kidomodomo chako hicho, nikisikia umetoa siri kwa mtu kwamba nilitekwa na Sureji na Hans, ninakufuta katika ulimwengu huu.
Yaani mimi nitoke katika hii nyumba? Hii nyumba ni ya ulisi. Hii nyumba babu ameacha kwa ajili ya watu hao watatu, ambaye na mamangu akiwepo. Sijui unanielewa? Kwa huna mamlaka yoyote kunitoa humu ndani.
Naona labda sikuelewi. Eti mkono wa mamangu nao upo. Tena unisikilize. Wewe kwa sababu unajifanya unajua jua sana. Nimekwambia hivi, kwenye hii nyumba utatoka. Alafu mdogo wako alikuwa anajihisi njaa. Kwani wewe unafikiria mimi ningempa nini? Ndio maana nikamwambia twende. Njaa za mdogo wako ndio zimemponza. Kwani mimi ndio nimemponza? Wewe vipi?
Naona unazidi kunipanda kichwani. Nola, nakwambia mara ya mwisho. Nitakata haya masikio yako na nitakurudisha kwa shangazi yako.
Sasa mimi njaa iko inaniuma. Siwezi kuvumilia. Mimi siwezi kukaa peke yangu, mimi mpweke.
Huko ulipotoka ulikuwa unakaa na huyu shetani.
Wewe shetani bibi yako mzaa. Wewe shetani umenizaa? Shetani umenizaa? Unatuma mtu mwanae alionizaa hajawahi kuniita shetani. Wewe nani mpaka uniita shetani? Mimi ni mtoto wake ambaye nina roho nzuri, mama yangu mwenyewe ana roho nzuri alafu unaniita shetani. Wewe mdada wewe. Tena ukome uishie hapo hapo. Sawa? Wewe.
Unaniambia mikoma?
Toa kichwa cha mwanao, labda narua hicho kichwa chako.
Usimuue mwanangu. Mmoja tu yule, usimuue.
Ndio ukitoa siri na kuua.
Haki ya Mungu simwambii mtu yoyote.
Maybe naua mwanao.
Sisemi.
Na kufungulia utoke. Nikikufungulia mwisho dakika moja nisikuone hapo. Umeelewa?
Haya.
Umeelewa?
Eh.
Nyoko. Potea! Potea!
Umekiona hiki? Nitakumwaga mchuzi wa damu sasa hivi. Wewe jifanya unajua sana na hicho kilemba chako kaka tambala la chooni. Sikia. Dadako kitamlamba. Paka wewe.
Unamwona jinsi alivyokuwa mtoto hana adabu? Unamwona jinsi yule mtoto alivyokuwa na jeuri? Sasa nikukute naye tena.
Yaani shoga yangu nakwambia kule jana nikoeni. We. Nimepata minoti hiyo. Nimepata minoti hiyo nakwambia shangazi angekuwepo.
Kama umepewa hiyo minoti, mbona tumekwambia leo asubuhi tununulie vitafunwa na umesema huna hela?
Hivyo unajielewa kweli? Yaani mimi nikulishe wakati mtu mzima unatoka huko kila siku naenda kukopa.
Uchoyo tu na roho mbaya hiyo. Na ndio maana unenepi nyeo.
Haya basi tuachane na hayo. Unajua shangazi yangu tangu aondoke leo siku ya pili hajarudi.
Kwa sasa mimi nikusaidieje yani? Hivi unajielewa? Unajitambua? Unachokiongea umekifikiria mara mbili? Hivi Datunu na umji wa dana ugeni na ugeni? Alafu isitoshe yule undondo wa mjini mtu mzima anajielewa na anaelewa anachokifanya. Kama angekuwa na shida kurudi nyumbani si angerudi? Kwani ana mabuzi mbuzi mmoja yule? Si ana mabuzi kibao? Kama kaenda kwenye kabuzi la Masaki huko utajuaje? We vipi? Hem, jishikilie basi.
Hata ni sawa, huyo ni hondohondo wa mjini, lakini sio kawaida yake kuondoka siku mbili nyumbani bila kurudi.
Sikiza nikwambie, tusiharibiane siku. Umenielewa eh? Kama shida na shangazi yako toka nenda kamtafute huko. Unaniambia mimi nitakupa msaada gani sasa? Yeye anajielewa, anajitambua, mwache akijisikia kurudi nyumbani atarudi. Alafu isitoshe kama patikani kwenye simu, angekuwa na shida naye si angekupigia, angekutafuta. Huenda mwenzio kafungiwa na pedeshia huko anakuachiwa mipochopocho, wewe umekaa tu unamuulizia Datunu Datunu, wewe vipi?
Wewe fala kweli, jishikilie mtoto wa kike. Vitu vingi.
Ndio hadi kwenye simu asipatikane kweli. Karibu kaya. Vipi, mbona kuona umekuja mwenyewe? Shangazi yangu yuko wapi?
Unajua nini? Toka nitoke jana hapa mjini, nimezunguka mpaka sasa hivi unavyoniona sijata chochote mdomoni. Kwa hiyo hamna ndani chochote kitu mwingine mimi nifungue kinywa.
Kumekucha. Yaani wewe chawa, kila ukija hapa kuulizia chakula tu, kila ukija hapa chakula tu, kwani wewe unaga shida yoyote humu ndani?
Wacha shangazi tu. Na umefuata nini? Umefuata nini?
Kilichonileta kila siku mnaniulizaga hivyo hivyo tu au leo?
Hapa hamna chakula sisi,
Hivi wewe kila siku ukija hapa hauna kitu kingine unachokifuata zaidi ya chakula, si ndio? Wewe si mtoto wa kiume unaweza kutafuta, kwa nini usitoke kwenda kutafuta huko? Alafu sikia nikwambie. Huyo ndondo wako anayekufuga Datunu hapa hayupo leo, ana siku ya pili. Kwa hiyo sisi haiwezekani tupike chakula eti tukuhesabie na yeye mtu mzima ambaye una uwezo wa kujitafutia.
Hem, tulia bwana eh.
Nitule tule.
Asione naambia mimi nafugwa, wewe unamjua mtu anayefugwa? Mimi mnyama mpaka nifugwe au?
Chawa wa Datunu.
Sasa kama chawa.
Si ndio anafugwa? Ndio nishakwambia. Wewe vipi babu?
hata lina aibu.
Mwenzio anakuwa machawa kwenye mambo ya madili ya pesa, wewe chawa kwenye chakula. Jishikilie mtoto wa kiume. Alafu yani ungejua ambavyo sikupendi. Yaani hata hapa nyumbani usingekuwa unakuja. Sijui upoje. Yaani ushakuja hapa ushanitibua mpaka roho, yani najisikia hadi kichefuchefu. Omba ondoka bwana.
Hem, kelele huko, wewe unafikiri na mwenyewe anakupenda nani babu?
Najisikia hadi kichefuchefu. Nenda bwana.
Wewe mwenyewe anakupenda nani?
Tusiharibiane siku babu, nenda.
Na hizo nywele zake sijui hazinuki. Simama ko.
Sawa bwana.
Kuendekeza umaskini tu, wewe nenda huko. Mtoto wa kiume ndio kutafuta huko anamtegemea Datunu.
Datunu, shida nini? Mbona upo hivyo?
We mtoto mchawi sana. We mchawi. Mimi kumbe nilikuwa namfuga mchawi.
Kulikoni? Vipi, umepigwa?
We mchawi. We mchawi.
Oa mkubwa, njoo muone shemeji yako. Chumba kutoka London. Fanya haraka bwana. Pale pale pasuzile ndugu.
Sheria yangu nataka asome sana.
Eh.
Sheria ni
Chap sasa.
Nakwambiaje? Niambia kama yeye na atakiwa kushtakiwa nyumba
Anakuja.
Basi nawe unajua unazingua.
Anazingua nini sasa mpenzi?
Yaani wewe basi, yani umekuwa na nini basi kila siku unafanya kazi ya kuwaita marafiki zako tu wanione.
Sasa mambo kutambulishana au?
Mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa. Wengine bongo tunadili, kula yetu anaijua Mola. Wachawi wanafiki makafiri wanatoboa, kunogi kwetu sio siri, shida doa.
Tatizo umaskini wangu ndo unaniponza mpaka napitia hali kama hii. Umaskini mbaya, umaskini mbaya. Wewe Na mimi wala usinisogelee. Mchawi sana wewe, mchawi mkubwa wewe. Umaskini ndio unaniponza mimi mpaka nakuwa hivi. Hapa sifai, niko dhaifu hali sababu ya umaskini wangu.
Vipi baba, mbona shanga umekopa ukweni au?
Ndio shemeji yako?
Eh, sasa ndio nimekuitia umuone.
Yaani sijakuelewa, umenipigia simu kwamba njoo nikutambulishe shemeji yako. Yaani ndio huyu?
Bro, kwani una neno mimi kuna naye ndio msichana ndio huyu, sasa mlengo mwenyewe si ndio huyu hapa?
Serious?
Sasa nani mwingine ambaye wewe umenikuta wawili hapa? Mnajuana?
Sio kwamba tunajuana, zaidi ya kumjua. Kuna siku ulikaa hapa nikakuhadithia story yangu kwa ufupi, nikamwambia matatizo niliyopata yale. Baada ya kutoka jela, nikamwambia kuna jamaa amenifadhili na kunikirimu, naishi naye kwa wema sana kama ndugu yangu. Ni mumewe na huyu dada. Anapoishi huyu dada mimi ndo ninapoishi. Chakula anachokula huyu mimi ndo ninachokula. Mumewe amesafiri. Lakini toka safiri mumewe amekuwa tabia chafu sana.
Sure.
Yeah, serious.
Kumbe ameolewa? Mimba tangia tukutane hajawahi kuniambia kama ana mume.
Amekwambia hajaolewa. Ndio tabia yake. Au sio mara moja sasa mimi leo nimekufurahisha. Huyu malaya yako mziki bwana. Mwanamke malaya kama ni kila mwanaume. Mbona umekosa huruma wewe?
Datunu. Nini shida? Umepatwa na nini dadangu?
Huyu mtoto mchawi sana.
Huyu mtoto mchawi?
Chidi.
Chidi huyu chawa wako.
Na huyo huyo hakuna mwingine.
Sasa Datunu, Chidi mchawi na wewe umekuja hivyo umechafukwa damu, chini huku peku, bruises zimekuenea kila mahali, kila mahali. Na Chidi mchawi vinahusiana nini? Mbona sikuelewi dadangu?
Umaskini mbaya Ika. Umaskini wangu ndio umeniponza mpaka unaniona nimekuwa hivi.
Mbona unamsaliti mumeo kiasi hicho wewe? Hivi unaona hata hivi kwa uzuri gani ulionao wewe mpaka unakuwa malaya kiasi hicho, malaya mchafu kabisa, mwanamke wewe kahaba kabisa wewe. Ulitaka ndoa ya nini wewe? Unajua Hansi sio mara moja sio mara mbili namfumania. Picha linaanza mimi naenda tu pale kwake, alikuwa ananihitaji mimi. Ndugu yangu kamhitaji huyu mshenzi. Haitoshi, kuna siku nimemkuta jamaa mmoja hapo kati. Leo nakutana naye tena. Serious. Aliolewa anataka nini ndoa? Bora angekaa single tu huyu.
Kumbe nitakia wewe.
Umaskini mbaya Ika.
Basi dadangu usilie sana, jinsi unavyozidi kulia unazidi kupata maumivu. Pole, twende ndani ukapumzike.
Umaskini huu.
Sababu moja wapo, unajua kuna siku kaka yangu alinifuata akaniambia kwamba twende kule kwa shemeji zetu. Sasa nikamkatalia, nilipomkatalia toka siku ile akaniambia, akanipiga ma stop stop kabisa nisionekane pale nyumbani. Pia vile vile hata kama nikikutana naye njiani anaonekana ni mtu ambaye hatamani hata kuniona. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeamua bora tu ni stop, kwa sababu unajua silazimishe sana.
Sasa mimi wewe tena.
Usiwaga tu anakuambia usije nyumbani na unakujaga kama kawaida. Labda kuna kitu kingine kama umemkosea.
Hii inaonekana ni serious.
Vipi?
Nitakupata tu wewe mshenzi, nakwambia wewe. Jiangalie, nitakupata tu nyumbani. Bwege.
Una shida gani kwani?
Vipi bwana?
Naona tu mnakimbizana alafu sielewi. Mbona mwangalia mwenzio hivyo kwa jicho kali?
Mwenyewe anajua kwa nini namwangalia. Sema wewe boya wewe, mwisho wako utakuwa mbaya sana kwambia. Jiangalie sana. Haya maisha yako hii ni daa. Umeelewa? Mwisho wako utakuwa mbaya sana.
Baadaye tunaweza kupata nafasi tukaongea.
Unampia gani?
Unampia gani? Kwani umekuaje Sureji?
Ah, unampia gani sababu? Mimi na wewe tupo vipi yani? Yaani si nini tuna connection gani?
Kwani mimi na si wapenzi au?
Wapenzi au tulikuwa wapenzi? Wapenzi tena? Mara mwisho simekuja kwa umenifukuza kama mbwa wewe.
Jamani Sureji, zile zilikuwa ni hasira tu.
Hasira eh? Sasa kama ulimbipa umenipiga. Si hasira? Umerudi kwenye biashara yako uchangudoa tena. Kwa hiyo mimi sina time nawe tena.
Sureji, lakini Sureji.
Datono, kwani siku tatu zote dadangu ulikuwa wapi? Alafu kingine umerudi ukiwa na majeraha mwili wote. Tatizo ni nini?
Haiko umaskini. Umaskini ndio umeniponza leo mimi nimekuwa hivi, sio kitu kingine.
Ukisema umaskini unamaanisha nini? Ni binadamu kila kona. Na kuuliza neno lako ilikuwa wewe maskini. Tumepata muda na wasaa mzuri wa kulizungumzia hili pia bado unasema umaskini. Sasa tuelewe nini sasa?
Umaskini ndio umeniponza Aika mpaka mimi nimekuwa hivi leo na majeraha mwili mzima. Mpaka mwili wangu wote unaniuma.
Sasa sisi shangazi tukujua umepata na nini? Sio sana tujue umepata nini, labda tunaweza kukusaidia hata kidogo.
Umaskini umeniponza mimi, hakuna kitu kingine.